Changamoto za Mombo ni nyingi. Tuna shida ya maji, tuna shida ya ardhi, kuna changamoto jimbo la Korogwe Vijijini nyingi sana Mheshimiwa Rais. Wanataka mabadiliko, si ndio? Na wako tayari kupiga kura, kuchagua diwani, kuchagua mbunge na kuchagua rais. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia nitakuwa mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini na niko tayari kuwatumikia watu wa jimbo la Korogwe Vijijini. Asante sana.
Mombo mpo? Korogwe mpo? Asante, hiyo imekaa vizuri, hiyo iko sawa. Sasa mimi sio mgeni Mombo, nimekuwa napita huu mji wenu tangu nikiwa kijana mdogo kabisa, miaka ile nikienda kusoma Tanga. Kwa hii njia hii nimeipita sana, nimekula nyama sana hapa, sawa sawa. Kwa mimi si mgeni kwenu, sawa. Sasa nimerudi, nilipita hapa kama wiki 2 hivi zilizopita na nikaahidi kwamba tutakuja kwenye mkutano wa kampeni. Sasa ndio tumekuja kwenye mkutano wa kuwaomba ridhaa na kuwaomba imani yenu. Lakini ndugu zangu, leo ni siku ambayo mawakala wa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huu wanaapishwa kote nchini. Nilisema siku chache zilizopita kwamba dalili ya kwanza ya kuharibu uchaguzi mkuu huu itaonekana kwenye zoezi la kuapisha mawakala. Kwa sababu ndugu zangu, usipokuwa na mawakala walioapishwa, manake huna wakala kabisa. Mnanipata? Ili uwe na wakala lazima aapishwe. Na mimi kwa sababu sio mbabaishaji, huwa natembea na sheria. Sheria ya uchaguzi inasema kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuwa na wakala katika kila kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Na sheria hiyo hiyo inasema kila wakala wa chama pamoja na mgombea wanatakiwa kuapishwa ili waweze kuingia kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Kwa hiyo ukitaka kujua kuna wizi wa kura unaandaliwa, dalili ya kwanza ni je, mawakala wameapishwa wote kwa haki? Wote. Usipokuwa na wakala, kura zako zitaibiwa kwa sababu hutakuwa na mtu wa kukuangalizia maslahi yako kwenye kituo. Sawa sawa.